Mjini Kulwa Ngata kwa ajili ya kufungua mwenge.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, naomba tunyamaze kimya kwa kumheshimu Mungu. Tuombe. Baba yetu, muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo na mamlaka na sifa zote, wewe ni Mungu pekee uliweza kutufikisha mahali hapa. Tumesafiri wanao, tumejumuika kwa ajili ya mkutano mkuu wa taifa, kwa ajili ya Yanga yetu. Baba, wewe ni mwema, ni mwaminifu, hukutupungukia, umetuwezesha. Tunakushukuru sana kwa ajili ya baraka nzuri. Tumeona uongozi wote wapo salama, umewajalia afya nzuri na umetupa faraja kubwa kwa ajili ya ushindi tulioweza kupata. Makombe yote Baba umetupa. Tunaomba kibali tena kwa ajili ya mwaka huu, usajili wote unaoenda kufanyika mwaka huu Baba upate kibali tena kupitia kwako. Bariki viongozi wetu, rais, makamu na wajumbe wote, watendee mema. Tupe shauku na sisi viongozi kutoka matawini, Mungu tukaendelea kupata kibali kwa ajili ya ushiriki, kupata kibali kwa ajili ya Yanga yetu. Dunia nzima inatazama mkutano huu na ukabidhi mikononi mwako. Nafunga nguvu zote za giza, nafunga nguvu zote za wale maadui wanaotufuatilia kuanzia mitaani, kuanzia matawini, Baba, hadi mpaka mahali tulipofika, wasipate nafasi tena. Tunakaribisha usajili mpya unaoenda kufanyika kwa kiwango cha juu. Baba, ukaleta amani na baraka nzuri, tukafanikiwe zaidi kwa ajili ya ushindi wa matawi yanayokuja mapya. Yote Mungu na katika mikononi mwako na mkutano wote, tupe hekima, tupe busara, tupe usikivu, tupe kibali machoni pako, tukafanikiwe mkutano huu. Yote na kabidhi kwako, nikiamini Bwana unaenda kutenda na kutimiza, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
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 Baada ya ombi nzuri kutoka kwa mwenyekiti wa Bunda Mjini Kulwa Ngata, sasa tupate dua nyingine kutoka kwa mzee wetu Kasim Mohamed Fumo ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Tandika Mission.
إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Ee Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, sisi tunakuomba katika mkutano huu mkuu wa Yanga Afrika tuwe salama na amani, wenye umoja, wenye nguvu, wenye upendo. Tunakukabidhi wewe, Mwenyezi Mungu. Umetushukuru, tunakushukuru kwako kwa kutupa nguvu, uhai na uzima kutuweka hapa. Wape nguvu viongozi wetu waendeshe mkutano huu kwa salama na amani, ukiongozwa na rais wetu Hersi Said na makamu wa rais Rifat Said. Tunaombea wape maisha mazuri, wawe na afya na kamati ya kiutendaji na wanachama wote wa Yanga Afrika wote duniani, sio Tanzania peke yake, na matawi, viongozi wenzangu mliofika wote, tuwe salama na amani. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba upokee dua zetu hii, tupate tuendelee, tuwe na amani katika nchi yetu, tuwe na amani na utukufu katika nchi yetu. Sisi Yanga Afrika tunahitaji mataji, tunakukabidhi wewe Mwenyezi Mungu, utupe mataji leo na kesho na zaidi na zaidi. Ee Mwenyezi Mungu, tunamwombea vile vile Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwe na nchi yetu kwa kutuongoza Mama Samia Salum, hivi tuendeleze na makamu wa rais na baraza lake la wawakilishi wote tuwe salama na amani. Bila amani Yanga Afrika haiwezi kufika fainali na kuchukua kombe la Afrika. Tunaiombea amani nchi yetu. Rabbana taqabbal minna innaka.
Rabbil alamin. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, Makamu wa Rais wa klabu ya Yanga ndugu Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans, kipekee kabisa nianza na Mheshimiwa Seif Gulamali, niomba usimame salimie wanachama.
Tuko na White Mapesa, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, ameshawasili hapa JNCC, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International, kwa ajili ya jambo kubwa mahususi, ni mkutano mkuu wa kwanza wa Yanga. White, mambo vipi?
Bwana, niko vizuri, niko bie, niko good. Yeah.
Bwana, umefika sehemu ya kuwa historia ya mabingwa. Mwaka wa kwanza rais wa Yanga Engineer Hersi anakalia kiti, Yanga inapata mafanikio makubwa. Mnajisikiaje ama unajisikiaje kuwa na rais ambaye ndani ya msimu mmoja anafanikiwa zaidi?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili uongozi mzima wa Yanga Africa kupitia Engineer Hersi Said wa Yanga ametufanyia kitu kikubwa sana. Binafsi mimi najisikia vizuri sana. Unajua mwaka jana tulikuwepo hapa kwa ajili ya uchaguzi. Zote alizosema.